To me, okay, on my side, dem anafanya kazi, unaget the probability, the highest percentage ya madem ambao wanafanya job huwa wanacheat huko job. Do you agree that?
No. Okay, let me ask you one thing. Kila mtu ako na motive, kila mtu ako na different reasons zake za kwenda kufanya kazi. Let's start from there. Nikaa leo wewe ukitoka ushago ulisemaje? Uliambia nini watu wenyu? Naenda Nairobi nitafute pesa niweke maisha mzuri. You see, ulikuwa na hiyo mentality ya naenda Nairobi nitafute pesa niweke maisha mzuri, si ndio? So deep down, not unless ukuje uanguke hapo in the process, bado uko na ile vision ya natafuta pesa ni not kucheat.
Kuanguka ni kucheat. So so umetereza
Uteleze. No, but now
ikagongwa, unanipata, ikakulwa, si bado uko on the process kwa akili ya kutafuta bado tu maisha mazuri.
ikakulu. Eh. Okay, now ni sawa, but I'm trying to say si watu wote wanakuanga na hiyo nini, like
Okay, tusiweke wa madem, mi naongelea madem.
ai, kwani madem si watu?
Okay, unajua ukiweka general, ukisema watu wote umegeneralize maboi na madem.
As in, obviously nimeweka hivyo juu
No, so mimi nataka kutoa maboi kwa mix, nataka tuongelee dem.
maboi kwa mix hawezi kuwa mafadha wowote juu.
Sawa, hawezi kwa mafadha, but probability ujue dem yako anafanya job, kugongewa huko job iko juu zaidi.
Eh. Ah, we sasa hizo ni okay, ngoja.
To agree tu juu obvious, kama mi ni boy na tunafanya nawe job na ni mwanaume ni bamba, what next? Na wanaume tunajua ni ile like lazima we were built to have dominion.
Okay. Ala,
Yes, and we are polygama by nature.
ala, hallelujah.
Yes, so hii ingine is by decision.
So one thing is, sijasema ati those things don't happen.
Yes, but percentage kubwa.
But what, yeah, I know percentage kubwa hiyo happen. But what I'm trying to say is kuna wengine pia hawana hizo motive. Hizo zenye oh, mtu ako hapa anasema familia yangu lazima niijenge by fire by force. So anajitolea.
Na hiyo ni percentage gani?
Hiyo ya kujitolea.
Yeah,
Hiyo percentage kwa leo sitawasema. Percentage kwa leo. Let me go and do this research well well. Hiyo percentage yenye ya hao wenye sisi tumejitolea.
Wala.
Ya wenye tumejitolea. I'll be back and nitawaambia percentage.
Haya, kuna course ile career mwanamke ambaye anafanya job. Ukisikia huyu anafanya hii career ujue tu hiyo hapo mna share.
Hapo mna share. For one,
Like a nurse. A nurse ukijua demu anafanya nurse.
kwenda kulala na mgonjwa. Acha hizo walai.
Hata yule ataenda tibu mgonjwa, mgonjwa abambike.
Sasa mgonjwa, ngoja kwanza. Hebu imagine umefaint, uko hali mahututi sasa aje?
Ehe.
We basi wewe utakuwa mgonjwa hivyo.
Hapana, mimi umenifanyia kazi vizuri na nikaamuka nikaona uko fiti na nimepona.
Kwani kufanya kazi gani?
So I will have to exercise my kama nimeheal.
So, aisha kuitisha namba. Unaweza kuitisha namba na mkono iko hivi.
Yeah.
Saidia na namba.
Unajua my friend, hata as long as huko hakujavunjika huko kwingine, mimi huko bora haijaguzika.
Ai bwana. Eh. Wewe ni wale watu wenye wamefungwa kichwa hivi waambie sasa mrembo. Umefungwa bandage.
Yeah, si ndio?
Ai bwana.
Hiyo ndio inaweza kuwa dawa.
Yo.
Yes.
Ai, na hii spirit basi mnainini sana.
Tuna nini nini tena?
Mna exercise venye inafaa.
Hiyo sasa inaweza kuwa maybe I have
Umesema manas
the manaza na sana. Pia mimi wengine pia najuanga pia ukidemu yako akiwa anafanya hii career ni ngori. Okay, according to me that is media.
gani sasa? Hiyo yenyewe hiyo ni ngori juu sasa.
Pia demu wa media jo. Demu anafanya media.
Lazima uimpress wasee wengi ndio ufike mahali unataka.
Nurse. Yeah, so by the time una impress wase wengi.
But wacha sasa nikwambie the biggest challenge ladies have in their careers, in their fields ni like men feel so unajua tuko na ile notion ya Kiafrika like babako ndo ulete food, sasa mamako ameanza kulete food aje? So in many fields msichana na feeling manzi hapa sijatoshea, so you'll go an extra mile. Utatumika zile za okay, mbona wanioni kama niko hapa, mbona waniambie Tabitha ndio uangalie kitu fulani, waniambie hivyo kila saa ni Kamau Njuguna, unashindwa kwani why am I here? So in that process you like People tend to view wasichana kama weak in terms of career. So jua watu walikuwa na ile notion ya mama wasichana ni wa kukaa nyumbani, walee, wazae, bla bla, na wafanye chores za home. So sasa wamekuja kuingia kwa field za kazi, watu wanafeel hapana, you're not capable, guys. So in the process, that's why utaimpress wase na utawaimpress wenye inafaa.
Eh, si ndio ufike hapo pia. Eh, unajua ni wazai. Shida sasa vijana ndo wameachwa nje. Unajua by the time utakuwa una impress hawa si. Unajua sasa kwa ofisi ni wazai.
Wenye wamekataa kuretire.
Eh, ni wale wamekataa kuretire. Juu hata ukiangalia kama kwa gava, by the time sasa wale wana work sasa ndio wafike hiyo potential. Obviously ni wazai wako kwa gava. Nionyeshe kijana ako kwa gava.
Wazai kijana anaongelea vibaya.
Ah, si wazai, ndio hiyo iko.
Manko.
Manko.
Ama ni manko bwana, unaharibu jina. Ati wazai.
Eh,